Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado sakata la Kajala pamoja na Hamisa Mobetto, Rayvanny na Paula linaendelea kuwa zito.
Yep.
Naona mastaa hapa bwana wamejitokeza kila mmoja kuzungumzia lake, na sisi kazi yetu ni kukusogezea tu wewe kinachoendelea.
Ya kinachoendelea kabisa.
Sasa tumeweza kukuletea kuhusiana na Wastara, tukaweza kukuletea kuhusiana na Mwijaku, au sio?
Mwijaku.
Na sasa hivi bwana tuko na Idris Rutani bwana.
Kweli.
Ye pia ameweza kutoa neno lake bwana. Idris Rutani kwanza ameanza kwanza na masihala ya hapa na pale kuhusiana na kitu ambacho kilitokea. Ameanza kwanza kwa kusema kwamba ninavyowaogopa watoto wa P-Funk ambao ni watu wazima. Sembuse hawa watoto. Anasema wewe mtu mpaka leo zaidi ya miaka 20 hatujajua ile P-Funk ile P ina maana gani?
Ina maana gani?
Huyu mtu akiongea tu kuhusu flavor za cupcake anazozipenda anaongea huku amekunja ngumi. Jack ongelea chui.
Ambayo ni Rayvanny.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, ile P mimi sielewi ina maana gani. Labda ni panchi, labda ni pasua, labda ni
Kuchua.
pukichua, pukuchua mahindi ete. Labda ni polisi, labda ni papasi, labda ni pakata, labda ni paranganya, labda ni parapanda, labda ni paradiso, labda ni problem, labda ni pakua, labda ni patachimbika. Au ndio Paula aguswe aone. Kwamba au ndio Paula aguswe uone.
Aone.
Anasema hatujui.
Watu wana mambo Idris.
Ila nimependa eti au ndo Paula aguswe uone.
Aguswe uone.
Kwamba Paula aguswe uone.
Uone P-Funk Majani.
P-Funk. Paula aguswe uone.
P-Funk Majani.
Kwa hiyo kwa kweli hatujui nini maana yake. Huyu hapa akasema kwamba hebu jamani mwacheni bwana P-Funk Majani. Hamjui anajisikiaje huko aliko. Yule ni baba. Na isitoshe tukio hili limemfedhehesha sana. Alichokifanya Vanny Boy atakojolea ndoo miaka 30.
Ni hatari sana.
Anasema kwamba nakupa siri, P ina maana ya Paula. Kwa hiyo jina lake ni Paula Majani.
Paulo.
Okay, anasema kwamba P ina maana ya Paulo. Okay, kumbe mimi kwanza ni Paula. Kumbe ina maana ya Paulo. Lakini sasa huyu hapa anasema kwamba so jina lake anaitwa Paulo Majani.
Majani. Po Majani.
Au maana yake ni Paul, lakini kwa Kiswahili tunasema Paulo.
Paulo.
Okay, Paulo.
Kibaibo.
Kibible, Paulo. Au sio? Huyu Idris Sultani akaendelea kwa kusema kwamba ila kitu ambacho bwana Vanny Boy, yani Rayvanny atafanyiwa ndio atakachotoa Sound from Africa.
Yaani ule mlio ndio itakuwa ni jina la albamu yake.
Ule mlio ndio itakuwa kwamba kitu ambacho Vanny Boy atafanyiwa ndio atatoa Sound from Africa.
Itakuwa ni Sound from
Eti yenyewe kabisa. Sasa Idris Sultani baada ya kuandika andika hayo masiara hapa na pale, amekuja na kuandika ujumbe fulani hivi ambao ni wa serious. Akasema kwamba sidhani kama social media ndiyo kitu cha kulaumiwa 100% kwa kuharibu watoto wetu siku hizi. Kuna watoto wengi tu wanatumia hizi mitandao kwa usimamizi mzuri wa wazazi wao. Wamefanya makubwa sana. Wengine hadi wamekuwa inspiration kwa watu wazima. Back to wahenga, mtoto mleavyo
Ndivyo akuavyo. Kwamba kuna watoto wengine ambao ni wadogo
wana account hizo.
wana account za Instagram na wana mpaka wanaanza kuinspire watu wakubwa.
Lakini hizo account zinakuwa chini ya usimamizi mzuri wa wazazi.
Ya wazazi. Unajua hizi kama wazazi Bosteda si bado wale vijana wake account ziko chini ya zali wale wengine wale.
Wale wakubwa.
Wale kwa mfano kama Lil Q ya yeye mwenyewe labda Yesu unajua ni mwanaharakati.
Lakini Rafael anaendesha mwenyewe.
Lakini bado wana mipaka na wenyewe kwamba huwezi kufikia ukafanya kitu hiki, yaani unakuwa chini ya mzazi
Sasa ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba hii account ilikuwa inatakiwa imilikiwa na nani? Na mama.
na mama mzazi aendelee kwa sababu bado yuko shule.
Kwa sababu mtoto bado mwanafunzi.
Kwa hiyo kumwachia uhuru wa kwanza kuwa anafanya kila kitu, fanye hiki nini, inakuwa sio ushikaji.
Kweli kabisa. Hapa naona huyu hapa anasema kwamba jamani, Idris anapingana na mitandao kuharibu watoto. Huyu hapa akisema kwamba mimi namuunga mkono hadi mwisho.
Kwa sasa kwamba kaongea ukweli, sio mitandao, ni mtoto mleavyo. Hiko kitoto kila siku kipo photoshoot yani ni too much available. Mwingine sasa kwamba Rayvanny nyota nzito, yani kasaulika sasa, habari ni ya Hamisa na Kajala da. Kwa sasa kwamba it's true, mitandao ukiitumia vizuri inakupa faida na ukitumia hovyo pia inakupa shida. Fame ya Paula angeamua kuposti matangazo tu kwa mfano atengeneze kwamba angetengeneza kiasi gani cha pesa. Kwa sasa kwamba kweli kabisa mtoto wa mbwa ni mbwa. Na siku zote mchungwa huzaa chungwa.
Da.
Mwingine akasema kwamba mfano mtoto wa Mona Lisa mbona yeye haharibiki?
Kwa sababu mtandaoni hawamuoni.
Huyu mwingine akasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo bwana. Kwa sasa kwamba ile nyie, yani Insta kuna siku kuna kuaga kumepwaya, ila kuna siku bando litaisha utaweka tena, litaisha utaweka tena, lakini umbea humalizi. Maana kwamba maana umbea una taradadi kila sehemu. Leo ni raha kweli, naona wasanii mmeamua kutukomesha leo, tuchoke sisi na mabando yetu tu.
Sisi wapenda nao unapumzika kidogo yani. Kabla hujaingia kwenye kila siku za wiki mikiki mikiki, inabidi kidogo unafurahia, mna enjoy siku.
Mwingine akasema kwamba hebu sema kwamba fakti, mbona mtoto wa Mona Lisa anasoma na anaimba, watoto wa Shilole pia hatuwaoni na vichupichupi, kwa nini wao? Sasa kwamba anasema kwamba hebu mwacheni bwana Paula ale raha bwana, maisha yenyewe mafupi haya, mnataka afe na utamu wake. Hey! Sasa kwamba mbona mtoto wa Mona Lisa yupo poa tu, yani smart kwa kila kitu, hata huyu mbona mkubwa kichwa tu kiko tupu. Anasema watu wanaanza kwamba watu wanaanza zamani kwa heshima, lakini yeye ni mshamba kweli, yani anataka kila mtu ajuane naye. Mwingine akasema kwamba mtoto mleavyo, yani mimi na mtoto watatu, kwamba yani mimi na watoto watatu, wa kwanza na miaka 20, hata simu sikumnunulia, lakini alifanya kazi part time yake na simu alinunua mwenyewe. Ila akitoka kwamba ila akitaka books, Bible, calculator namnunulia chap chap. Huyo mtoto kwamba huyo mtoto anaelekea hakuwekewa tough boundary, kwamba huyo mtoto inaonekana anasema kwamba inaelekea, anasema kwamba inaonekana hakuwekewa ile tough boundary, mipaka mikubwa mizito mizito, kwamba bwana hapa hakuna kufanya hiki, nitakuburuza.
Hakuwekewa mipaka. Tata. Pasua kichwa chako mimi kulazima kwenda kufunga miaka 30 sasa. Mkuu kabisa.
Mkwara tu.
Piga mtoto, unampiga, unachukua hata unachukua hata sepetu, unaambia tukupasua kichwa mimi, kaa pembeni.
Unampiga mkwara, yani unamwambia
Mtoto unafikia anasema hapa kweli hapo mzee ananichukulia sepetu, maana yake ipo siku atanichukulia nyundo anipasue.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.